Tukienda kumalizia ujue namna gani hauwezi fanya unayotaka. Ndio sababu iki kanisani wa Sabbath Kafeso nasikiaga ya kwamba kuna geshuki. Unajua inakuwaga ya nini? Ya kuchuka watu wameingia kwa merikabu ya kufanya venye wanataka. Hawawezi kubalizwa kufanya muda mrefu. Kama kuna kufanya venye unataka ni kufanya kama maandiko. Yaani utukuze Jehova. Unajua unaweza taka kuja, unaweza taka kuja kuoza hii church. Huwezi katazwa. Sino umetaka na umejitolea, huwezi katazwa. Unaweza sema hizi vitu utakuja kusiosha. Unaweza sema utafanya hivi kanisani kazi ambayo inamwabudu Mungu. Huwezi katazwa. Umetaka lakini hapa uabudu hiyo kazi haifanyi uabudu sanamu, ni kazi njema mbele ya Mungu. Lakini kama binadamu tukiwa duniani lazima tuchuke mambo ya kimwili yenye ambayo inafinyiliaga Jehova, ambayo inafanyagwa na watu venye wanataka wenyewe. Haleluya. Lakini ukiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Haleluya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dhahiri. Ndio haya. Uasherati. Uasherati ni kusema nini na lugha nyingine? Usherati na Kikuyu ni kusema nini? Usherati na Kikuyu ni kusema nini? Ni ushera. Ni ukiwa ulimwenguni wa roho haukubalishi kufanya usherati. Bwana asifiwe. Haukubalishi hata kidogo usherati. Usherati ni tuseme ni mama ameolewa mahali, ako na bwana yake, na mama ako na bwana, bwana akitoka aende kazi, mama anakwingine anaendelea kwa kamzee kingine na hapo kanalipaka chama ya Friday. Hiyo ni usherati. Bwana Yesu asifiwe. Na iko hata kuna wazee unakutaka anaacha bibi yake anaenda kwa kasichana kingine ama bibi mwingine. Maandiko inaongeaga ukweli, tutosheke na kila mtu bibi moja na bwana mo. Although kuna lugha inaongewa siku hizi inasema mtu aoe venye atataka. Sasa huko ni nje na wazee wa huko nje. Wazee wa huko nje sababu unajua kanisani hapa lazima tufunze watu kuwa na msimamo. Kama mimi ni Pastor Njoroge ama mchungaji Njoroge Reverend, mimi lazima niwe na bibi moja. Sababu kujaribu kuongeza inabidi kanisa yote tukue hivyo. Mchungaji akijaribu kidogo, hata wazee wale wananifuata watasema mchungaji, si ulifanya hivyo. Hata mimi nimesumbuliwa na mama yangu na bibi yangu sana, nataka mwingine ndio. Bwana asifiwe. Ni ndio nimeambia wale wa bibi ambao tuko nao wakubali kuzaa watoto. Sababu wazee wengine huzurura wakitaka watoto. Bwana asifiwe. Wengine huzurura wakitaka watoto. Uasherati ni mbaya. Uasherati ni mtu ku Bwana asifiwe. Mtu anafaa kutosheka na bwana yake na bibi yake. Haleluya. Hii ni na kuna kuwa hivyo. Uchafu naona watu waogagi. Si kuna watu waogagi? Kuna mtu unaweza kuta church Sunday ukichunguza haogi. Hii church kuna mtu anaweza kuwa haogagi? Hapana. Hata kuna wengine kama hatuko church unakuta mtu tukitoka hapa haogi. Hata anaweza kaa hivyo bila kuoga Sunday mzima, Monday. Hata mzee wako ukiona hataki maji muombe. Kuna mzee unaweza kupelekea maji kwa babu akwambie nini kinakusumbua? Uchafu, nasema uchafu wa mwili. Kuna watu hawaogi na kuna watu pia hawavuagi nguo. Na nikasema ulimwenguni wa roho, we usione tu hiyo nguo unaona. Unajua kuna Wakristiano wengine ni wasafi, wanakuwaga wasafi sana juu. Kuna Mkristiano wako na uwezo wa kujua kuna ushirika mahali ama kuna kuja church, aone amechelewa, achukue tu nguo safi aweke kwa mwili. Mkristiano lazima awe msafi roho, mwili na mafiki. Mbaa kucha. Hebu angalia neighbor kucha ziko namna gani? Angalia hiyo neighbor kucha. Kuna watu wanakuaga na kucha fulani, alafu wanakula ugali na hiyo kucha, tumbo inaanza kuleta shida. Anaanza kusema wamerogwa. Mchungaji, nataka kuja huduma nisijue nimerogwa na nani tumbo. Si ati amerogwa. Ni kule kwa kucha kuna shida, kuna shida furaha. Tukimalizia inasema uchafu, uchafu lazima tuoge. Hata kuna mama wengine majumbani kwao ukienda kama saa hii masufuria ya jana iko hapo na maugali na mikoro. Ha? Ama unakuta mama ako na kijana Sasa hii shule imefungwa, kakijana kake na hapo kwa mahali kanachezaga hakana suruali. Sasa kijana bila suruali kavesa, kavesa, huyo mama si ako na shida fulani. Lazima watu wawe wa clean in life. Bwana asifiwe. Uwe very clean. Uwe msa. Hapo mnaelewa? Na hivi karibuni kuna boma nitatembea za watu wa hii kanisa bila kuambia nitatembea. Sitasema ninatembea, lakini kuna boma nitatembea. Hii ni nitakuwa nikitembea kwa boma. Kuna watu hapa, unajua kuna mtu ninaweza ombea wewe ama nani, niombee, niombee, niombee. Nikute kuna shida iondoki, nitembee kwako bila wewe kujua. Ukienda ukute mama ile pupu ya mtoto, ile pupu ya mtoto ya asubuhi bado iko pale. Unajua mtoto huyo mtu unafaa tu kumwambia awe msafi, mambo ibadilike. By the way, kama uko hapa na ukuagi msafi kwa nyumba, hakikisha nyumba yako ni safi. Hakikisha wewe ni msafi, watoto ni wasafi. Kuna demons zinaondoka sababu ya watu kuwa wasafi. Bwana asifiwe. Hiyo ni uchafu, uchafu ni mubaya. Pea mzee akiwasili kwa boma jioni, hakikisha umempa chai, umempa tu maji moto akitaka, na mwambie enda kwa bafu, maji iko kwa bafu, mpe towelo. Na kuna mama wapelekeagi wazee maji kwa bafu. Bafu haziko ndani ya nyumba, lakini mama anachemuza maji, anamwambia mzee hapo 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 table room, ndio hiyo maji. Huo wa mama atafikiria baraka nyingi sana kwake. Sababu nikuulize, mzee na towelo na hayuko peke yake, mko ndani na watoto, mkifanya nini? Mama ni kutii mzee, naye mzee apende ma. Na kuna mama wengine wanasemaga naye mzee wangu hanipendaga, hanipendi. Wewe usijitetee, wewe tii. Kutii ni kusema unaishi hii nyumba, tuseme nyumba iko hapa yenye imekomboa, choo iko kule, yani bafu iko kule. Ni vibaya sana mzee na toero tina kinyasa ama iki wanaendaga nayo kwa bafu, toero na karai na sabuni, ati ameelekea ako na kirai ndio huyo. Unataka kusema nini kama mama? Yeah? Ni mama kuwasili kwa boma na kupeleka maji kwa ba. Yaani mzee akiwasili jioni apelekewe maji ya oge. Haleluya. Na usiniambie wewe hakupendi. Wewe fanya kazi yako, mengine Mungu atafanya ifanyike. Haleluya. Ni sababu kuna Mungu mbinguni. Ufisadi utafanya watu wengi wafike kwa shetani, si ndio? Wa ufisadi. Kama nchi yetu tunasikiaga iko na ufisadi mwingi, kama ni kweli kuna kuwa na ufisadi, sio mambo na politics. Unajua politics inaweza sema fulani pesa fulani imeibwa, pesa fulani imeibwa, lakini ni politics ya kuchafulia mwingine jina. Ufisadi ni kitu ambacho kitafanya watu wengi waingie kwa shetani. Na ufisadi ni mpaka wale wa mama wanaingia kwa mabeti za wazee wao. Ati wamekuja wakiwa walevi, anatoa 200 hapa, anaenda kwa duka nayo, lakini akiulizwa kama alichukua anasema hakuchukua. Huyo sio mwizi. Huyo ni mtu mfisadi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu ajihadhari ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Ufisadi, tunapozidi kuendelea na huduma, angalia, kuwa clean, kuwa faithful to your husband, to your wife, all the corner, be very. Na kuna wamama wengine waliolewa, lakini zile picture walikuwa wanapigwa mpaka wakiwa shule na vijana wa shule bado zinakuwa kwa kabati. Hiyo boma yako siku moja itaanguka. Imagine ukiwa form 4, form 3, kuna kijana alikuwa mkuu wa shule, mkuu wa michezo, wanawaekelea mikono kwa mabega. Sikatai mko na uniform. Mzee wakati atapata hiyo picture ataiona kama ni ya jioni ama ya jana. Tajaribu kumwambia ni mkiwa shule kitaumana. Nimesema ukiwa hapa kama wewe ni mama, maana hata unaweza kuwa kuna simu ya mtu mlikuwa mnacheza naye mkiwa secondary ama kabla hujaolewa, kijana na huko tu kwenu Gicagi, na pengine mpaka wale wanaongeaga na wewe, utaangusha boma siku moja. We unafaa kumjulisha uliolewa. Bwana asifiwe. Na utakuwa na wakati mwema. Uasherati, uchafu, ufisadi. Hiyo ingine ni ibada ya sanaa. Ibada ya sanamu ni hii. Ibada ya sanamu inakuwaga hii. Ibada ya sanamu ni kitu chochote unaweza weka mbele ya Mungu ukifanye Mungu, ama uasimu ni Mungu. Na ndio sababu hapa tukiomba tunafunga macho wakati mwingi. Bwana asifiwe.
Na hatushikagi kitu na mikono ati kirepresent huo roho. Hapana. Sanamu ni mama anakosa kuja church Sunday, ana shida akiosha nguo. Hiyo nguo siku hiyo imekuwa sanamu kwake. Mnaelewa? Ni sanamu ni hiyo kitu unaweka mbele ya Mungu. Hiyo unaweka mbele yako na Mungu. Hapana. Kuna wakati niliendaga Mathare. Nikaingia nikakuta mwenda wazimu kule. Nilikuwa nimeendea msichana fulani. Na alikuwa mwenda wazimu. Alafu ni mama yake nilipeaga ujumbe nikamwambia msichana wako Mungu ameniambia muombee kabisa. Kuna roho inaonekana ikimtafuta mwenda wazimu na alikuwa boarding. Kamwambia ukiwa Wednesday, nikamwambia omba sana hiyo roho isitimie. Na Mungu nilikuwa nimemwambia badala nipelekee mama ujumbe si mimi niombe. Mungu akaniambia pelekee hiyo mama ujumbe. Nilimpelekea ujumbe na nikaufikisha, lakini yeye aliuignore. Kukiwa Saturday, mtoto wake aliletewa akiwa mwenda wazimu. Friday jioni hivi. Ni Friday jioni sababu walinitafuta sana Saturday, wakamfunga na kamba, wakamuelekeza Mathare Hospital. Na akaingizwa huko ndani. Niliposikia hiyo mambo nikawaambia nipe picture niombe na tuombe na mama yake na atubu sana, na mtoto akapona. Alipopona alisema hataenda nyumbani. Lazima aendewe na Pastor Njoroge. Alisema sitoki. Nataka nikujie huku na Pastor Njoroge. Pastor Njoroge hajaiona. Nataka nikujie. Na mimi nikaomba sana, nikauliza Mungu, ni Mungu niende ama nisiende? Finally Mungu akaniambia ninangojewa Mathare sana. Nilipoingia huko Mathare nikakuta wakiduka duka tu mashindano, kuna shindano wanaduka kwa asubuhi huko. Shindano fulani. Wakuwa dirishani hiyo msichana anaambia wale wengine, pastor wetu amefika, pastor wetu amefika. Wakadugwa shindano, wenye wakuaduka akaondoka, mimi nikaachwa huko ndani. Na nifanye madaktari wakafunga hiyo mlango, imagine. We, na ni watu wengi na wako na hiyo shida. Nilipoingia ndani waliniuliza, mchungaji, tutupe hizi vitu. Ndio sababu nakwambia kama mama, wewe ni mrembo. Wacha kujiwekelea machains huku. Mama, utapewa kitu na mzee ati ni chain. Ati amenunua wakati wa Valentine. Na sasa hiyo ni kimshana kingine kimempea. Mambo ingine kataa. Walitoa hiyo kitu kwa shingo wakatuambia tulikuwa tumepewa sijui nini, ikatupwa na huko kwa fence huko juu. Alafu wakaniuliza tuombe. This is why nakwambiaga wacha kusugua masikio yako, wacha kuchubua shingo. Tena nipa jua hivyo. Unakutaka mwingine machuma imejaa kwa masikio. Ngojeni machuma ikae kwa milango na dirisha. Machuma hapa imechujura. Mtu mwingine iko kwa mapua, mpaka sasa hivi anaweka kwa mapua hapa. Ayu akau. Mambo ni hiki kinaweka kwa machuma hapa. Kuna ng'ombe hizi zinavuka kwa hapa sijui zisifanye nini. Mwingine unakuta hata sio hapo, ni hapa juu ya jicho. Na ukiona msichana ako hivyo mama, usidanganywe ni maandiko inasema ako na haja na wanaume wa wenyewe. Si wabii wa neighbor jua hivyo. Plot yenu ukiona mzee mama ameanza kuduka duka mwili na hiyo mapini mapini. Na unajua wanaduka dukaga hivyo halafu wanaanza kuvaa vibaya. Why? Ndio plot wewe kama mama ukiondoka uache mzee kwa nyumba. Usome Isaiah 3:16 inaongea hivyo, mama wa mama ama wasichana wa Sayuni waliokuwa na kiburi. Kiburi ni maliko. Haleluya. Walikuwa wenye kujiweka mambo yenye Mungu hakuweka nayo maishani. Haleluya. Unajua hapa watu wanakujaga watu wanasema mchungaji Njoroge mpaka yalingise na katasa. Hiyo kanisa iko na sheria mingi. Iko na sheria lakini kuulize. Ni watu wangapi hapa wamepona ukiona mama boy pressure na sukari na ulcers? Hapa kuja mmoja mzee akaweka huri cha chini hapa tu. Why? Because of seriousness of his work. Uze hiyo nipa kama anafaaga midira, muze kama anafaaga earrings. Ni haleluya. Hata ukiona mama anapaka makucha yake marangi marangi, ako na intention eh? Leo niba jua hivyo. Ako na intention furaha. Wewe ni mrembo wa kutosha. Kwa nini uamuke hapa ni red, juu blue, white? Alafu hizi mpaka hizi ziko hapa, hii nywele iko hapa juu ya macho unanyoa unapakwa. Inaitwa aje inapakagwa? Kuna kitu kanapakagwa hapa waidha keusi. Unakuta mtu amekaa ka kitu fani fani. Na anatumia pesa nyingi. Eni, ukiona mama ameanza kujirebesa namna hiyo, ni maringo tu na ako na haja na wengine maana inasema hiyo kitabu Isaia wewe usome, na wengine kunyoosha shingo. Unajua anapojirembesha kiatu kinanunua kikubwa.
Hapo kanyaga Nairobi. Ni tumacho ni tule tule. Kwa hiyo wale wanaume waombe yangu na mabibi zao. Alafu ona dada kali kwanza kwa banki pale hela. Hello. Hello. Hey! Mwenye hajajisikia kama mzee anaona ni kama kuna malaika amepita na ni shetani. Na tuguo twingine tu huku tuguo twingine tuguo tugueni. Mama mwema anavaa kuvaa decent because of God. Eni. We, number 2 reason here, ukiona mama ameanza kuvaa earrings ama wasichana wako wameanza kuvaa earrings, already in that house there is two gods. Kuna sanamu na ule Mungu uko naye kama mzazi, na mpaka Mungu mmoja atokee mwingine ndio kutakuwa na amani. Nimesema ukiona mama anajirembesha na ako na ma earrings, hiyo yote hiyo mambo watu wana mama anavaa marangi, ma earrings ba kwa miguu hoya. O, hata kama ni msichana wako na mko naye kwa nyumba moja, already nyumba yako iko na sanamu ndani. Sasa hata kama uwe mnabii aina gani na muombaji aina gani, lazima mmoja iondokee ingine. Haleluya. Ni hata kuna wengine wako na sanamu kwa nyumba, unakuta kwa nyumba kuna kakitu kako kwa nyumba tunaweka kama tunanunua kwa tuna tuo juu ya kabati hoya. Hizo vitu vyote vinafanya roho wa Mungu aondoke ndani ya maisha ya wa. Na ukiombea wengine waponagi. Na kuna wengine wamezoea kuweka mapicha ya Yesu kwa ukuta, mapicha mingi. Ukimweka kwa ukuta ataishi lini kwa roho? Yeah? Akijaa kwa ukuta ni lini atawekwa kwa roho? Na boma nyingi nimeienda ziko na hizo picha nyingi kwa ukuta, unakuta huyu mtu haponi, haponi. Why? Naye anajua hivyo. Sasa wanipa wachana na sanamu maishani. Simsalimie mwambie wachana na sanamu maisha itakukosa roti. Bwana asifiwe. Ibada ya sanaa. Sanamu ni kukosa kwenda church ama kuja church unaanza kuoza vyombo. Sunday ati wewe hujakuja. Okay, unanyesha zikatai. Kukinyesha unafaa kulala kabisa basi. Lakini sio uamke uanze kwenda kwa duka, uanze kwenda Githurai where in the name of kulinyesha ndio huku wa church. Hata soko acha kwenda basi. Kama uko serious. Haleluya. Okay, uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Wachawi ni wale watu ambao ni wachawi. Unajua wachawi ni kusema nini? Wachawi ni wale watu kurogana. Kurogana. Na urogi nyinyi mna concentrate tu na urogi ule ambao ni wa kuendewa mahali. Unajua kuna watu waendea urogi mahali. Hii ni ndio uwe mwenda wazimu, ndio shule ifike mwisho hiyo. Lakini kuna urogi pia ile kali sana ya mdomo. Hiyo urogi ndio kali. Hiyo urogi ndio nakwambiaga hata pasta wenu mahali popote unaenda, pasta kama mimi hapa, lazima muwe mnaniombea na mnaombea watu wanasimamaga hapa. Otherwise mdomo ni hata. Ndio sababu hapa unaona tukikazo mambo yote mabaya unaambiwa na shetani huko nje. Kuna watu wanaweza sema hutaendelea mahali hiyo biashara itaendelea. Tunapokuja hapa tunasema utaendelea. We cancel those things. Uchawi. Na wewe kama hujai kutana na mchawi hakuna kitu unajua. Na kama hujai, unajua mimi nimeishi kuombea watu wamerogwa wakarogorwo. Yaani watu wamerogwa, ninaombea urogi unaisha, usanamu unaisha, mambo mabaya inaisha. Mimi kuna wakati nilikuwa nimefika mahali nikaona ni kweli watu hurogana, watu hurogwa, lakini mimi niliishi maisha ya kutorogwa. Kuna wakati ulifika nikarogwa na mchungaji na nikarogwa na mafuta. Kwa sababu wanasikia wengine wanasemaga ninaitagwa Bishop Njoroge. Hiyo bishop ilikuwaga, yaani nilimwagilia kwa mafuta na mchungaji bwana ni bishop. Kanimwagilia mafuta ya kuniroga. Na aliniroga. Niliishiwa na kazi ikaisha kabisa, nikaifuga katoto kangu kwa tumbo na nao katoto ambao kalitolewa kwa tumbo kulikuwa kumeenea Githurai mzima. Unajua wachungaji nao wako na vita nyingi. Katoto katolewa kwa tumbo na kakiwa tu na miezi 3 pale na nusu hivi. Kakatoka katoka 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 kakatoka katoka. Finally nikaona bibi yangu anazirai zirai. Anataka kuanguka, anataka kuanguka. Si nikaamua nimpeleke Ruiru. Nikampeleka hospitali. Daktari akasema alikuwa amebeba baraka ya mtoto lakini kama imeshatoka yote. Sasa akaoshwa. Tulipokuwa tunarudi home, na kuna watu walituonaga. Ama hiyo mimba kuna watu walikuwa wameiona na njia moja ama nyingine.
Sasa maneno ikatokea. Unajua Pastor Njoroge ama Bishop Njoroge nyakati hizo ndio alikuwa anaitwa na watu, ameadvise bibi yake watoe mtoto kwa tumbo ya mtoto ya mama, wamtupe, hawataki watoto. Amefanya abortion, amesaidia bibi yake hivyo. Kwa hivyo hawafai kuwekelea watu mikono. Hii church ilitoroka watu karibu 10. Ni ukweli? Siwaamini. Na kama hakufika 10, ilikuwa kama 7. Watu ambao ungedhani Mungu anawaneneaga. Na mwenye kufanya hiyo mimba itoke alifuka tusipate mtoto mwingine. Katoto mnaona hapa kanaitwa William nikakurejeshwa. Na kalitafuta, tulikatafuta. Ai, nini nasema? Unataka mtoto lakini humpati. Urogi ni mbaya. Na hapo kwenu Mama Nyakio Evangelist. Na hapo kwenu ukijua kuna mrogi usilale. Mrogi ni mbaya. Na mrogi nimekuambia sio lazima aende where ama aende. Warogi tuko nao mpaka maeria, mpaka mapasta wengine warogi. Nilikwambia pastor mama akiqualify kuwa pastor wa kuchukua mabwana za wenyewe, huo ni mrogi na anafaa akemewe. Hapa Kizito kuna hiyo matabia, na nimekuwa nikisema sababu naishi Kizito, lazima hiyo matabia iondoke. Sababu ni mchai, ni mrogi mbaya, anaroga boma ya wenyewe, anachukua bwana ya wenyewe, anaanza ku mnaelewa hiyo mambo sasa. Urogi ni mbaya. Hiyo uchawi. Na dawa ya kushinda uchawi ni kuja huduma na kuwa mwingi wa kuinua maiba. Imagine wewe uko kazi ama uko na biashara na utoa fungu la 10, wachawi hutawaweza. Ni ngumu sana uwaweze. Watakukalia miaka yote. Uko na wachawi wanakurogaga ama watu wanakimbizanaga na wewe, lakini utoagi tithe. Tithe is fair for protection. Unaelewa? Hata uendelee wapi, uchawi unagongwa na 20% unaenda. Mungu anasema ukiaminika na tithe na hiyo fungu la 10, naye atakemea maroho yote inasumbua misabi. Kwa hivyo hata ukuja huduma hapa, kazi yako ama maisha yako inasumbuliwa na kutotoa fungu la 10, utahate Pastor Njoroge one day. Why? Nothing will change even if I pray for you. Hata nikuombee, hakuna kitu kitabadilika. Sababu fungu la 10 ndio sababu mnaonaga mnaitoaga mpaka na simu. Watu wengine wenu mnarushaga hiyo fungu la 10 na simu. Yes. Why? Ni sababu ndio security ya maisha yako. Mungu anakupanga 110 murejeshe for security purpose. Na niwaambie Wakristiano kitu kingine hamjuagi. Ukipata 1,000 uaminie Mungu tithe ambao ni fungu la 10, si hiyo 1,000 si fungu la 10 ni 100. Unafaa kujua kitu moja ya kwamba hiyo ni fungu la 10 umetoa kanisani, 10%. In the house of God unagojewa na mambo ingine. Matoleo ya kwa Mungu ni kama 1,000. Umetoa tithe, umeshukuru Mungu hapo. Unajua kuna tithe. Tithe is fair for protection na kufungua dirisha kama hizi. Tena katika matoleo yako kabla mwaka kama uishe, lazima utafute na hapa ningetaka muelewe sababu ni kitu ambacho narudisha na watu sana na inafanyaga watu wengi waanguke mtihani ama wanatoka church. Mtu anaaminika na tithe, anaaminika na tithe, finally anaanza kuuliza pastor, kwani sitajirikaji? Tithe cannot make you rich. Kenye tithe inafanyaga ni kufanya magonjwa isikukute. Protection. Na watoto wakiwa shule wanasoma vizuri, wanakosa kunywa dawa za kulevya. Na patu inafunguaga madirisha kama haya. Lakini ukisoma Genesis 8:22 inasema wakati wote dunia itadumu, wakati wa kupanda na kuvuna hutako. Hii si tu kupanda mahindi na maharagwe, hapana, ni kuja kanisa kama hili na mbegu yako. Kama sasa tuko na hiyo ibada hapa. Nilisema sasa watu wakuje na ibada mzuri. Ibada mzuri. Ukuje mwambie Mungu next year nikitaka ikae hivi na ikae hivi. Lazima tununue mwaka kabla tuingie. Ni kuna watu wanaingiaga tu mwaka bu, hata ukuja hapa kesha sababu tutakuwa na kesha kubwa. Mchungaji atatabiri kabisa. Mungu ataongea venye hujaiona. Lakini watu wengi sana ambao wanaendaga kesha, wanatabiriwa, lakini next year mwaka inafuata yote inaisha na hakuna hata muujiza kamoja mtu amepata. Sababu mchungaji ataachilia unabii. Lakini nini kitafanya unabii hivyo? Ni masadaka yako, ni venye utabeba mwaka wako. Bwana asifiwe. Siwaambie neighbor jua hivyo. Msalimie mwambie jua hivyo. Hiyo ni Genesis 8:22. Ukitaka utajiri, toa mabegu lete kanisa. Haleluya. Ukitaka plot hivyo ndivyo utafanya. Ukitaka gari hivyo ndivyo utafanya. Ukitaka hiyo utajiri unaletagwa na kupanda, mambo inakuwa mingi, unabarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanakuwaga church, haswa nyinyi mko na vipawa, nyinyi ambao mko wewe. Nyinyi ambao mko na vipawa, mnaongeaga na lugha za mbinguni.
Ambapo mnatumikaga hapa wenye ni wa kutafsiri, kuongea na lugha hii inatafsiriwa. Msijidanganyage nyinyi wenyewe. Tafadhali usidanganywe na shetani ya kwamba kipawa inatosha. Ni uhudumu Mungu na uambie Mungu nipeage mali mpaka mimi ya kukutolea. Na sababu kuna watu wanaamini wakihudumu hapa venye tunahudumigi ati watalipwa sana. Ngoja nikuambie, utalipwa tu sababu si huduma, si umehudumu nayo. Kenya Mungu atakuondolea kwako ni magonjwa, sababu mwili ukihudumu Mungu ni ugojekaji. Ni gumu sana. But utakuta wewe unahudumu lakini umaskini unakuandaa. Ni sababu una concentrate na hiyo wewe hiyo. Wakati tunahitaji tukupeane, pia hauko pale. Lazima tujihadhari. Kwa hivyo njia njema ya kushinda mchawi ni kuinua maiba. Mnanielewa? Chachi kama hii imefika hapo namna gani? Hii chachi imefika hapo sababu sichezagi na fungu la kumi na sichezagi na maibada. On top of yenye mnatoaga hapa nyinyi, mimi ni mchungaji mwenye hujiinulia maibada hujaiona. Hii church inainuliwa kama maibada hujaiona. Haijidumiki tu idumu. Hapana. Na sasa nitainua zaidi na kuomba venye mjaiona. Hii kanisa nataka kuhakikisha kwamba imejengwa ya mawe na imebaki ya ghorofa hujaiona. There is God in here. Uchawi unaweza fanya usiende mbali katika ulimwengu wa roho. Mnanielewa vizuri? Uchawi unaweza fanya ukose kufanikiwa. Ni vizuri kukabiliana na wachawi kabisa. Kuna kitu kingine inafanyaga watu wa Kristiano hata wakiomba maombi haisikiki, uadui. Uniulizie your neighbor ni watu wangapi waongeleshanangi? Muulize your neighbor ako na maadui wangapi? Muulize hiyo swali. Mpaka wengine hapa mabwana zao ni maadui zao. Unakuta mtu anaambia bwana yake, usiniongeleze kamwe mimi. Na unakuta bibi na bwana wako na mwaka hawaongeleshani. Na unajua bibi na bwana akikosa kuongeleshana, hiyo boma mambo yake imeanza kufika mwisho. Bibi na bwana ni lazima mmoja wao anyenyekee, wema Mungu zidi kuoneka. Uadui. Zamani kabisa wakati utasikia hutaki kuongelesha mtu fulani, angalia. Na huna sababu ya kutosha, be very uadui ni mbaya. Hata na hapo kwenu uchuke uadui sana. Nikienda kumalizia inasema ugomvi ni kuchokoza, kuchokoza. Tunaona venye nchi zingine zinachokoza zingine vita inaanzia. Uchokozi sio mzuri. Usichokoze neighbor. Unakuta mtu mwingine na maji ya ugali yenye ilibaki usiku na masukuma pale ndani, maugali, mamekuro na masukuma, ile miti ya masukuma nini, anarusha kwa neighbor nje. Sasa hataki neighbor aongee. Na anamwambia, mimi nimerusha ufanye venye utafanya. Na uongee kidogo. Nina nikaambia pastor wetu akuo. Pastor wetu. Sasa wale watu wengine husoma kanisa kama hizi, huwaga wanalika vibaya na pastor zao. Si anajua atakuja huduma ndio waulize hapa swali. Unajua mnawaambia kwa muulize swali. Na ni pako hapo. Na unauliza hiyo swali ukijua ndiye shida. Yaani wewe ndio ulikata kama nguo za mtu zikaanguka manapiki. Lakini sababu unasoma kanisa Mungu anaongea na pastor wenu, unajua anaopaka. Mchungaji, mimi kuna mama yako hapo ananisumbua. Unasumbuania nini? Na unajua wamama wengi usipokuwa careful na wao ndio wanakuwaga shida. Lakini yeye hataki kusema ni yeye alikosea. Na ni yeye alishika maji. Ngoja niki. Na yeye kaambia. Lugha ni kitania. Kukiongewa anaanza kusema wewe utaamini yule Mungu na mpaka ni Mungu. Kesho niko huduma. Sasa ndio kuja hudumiwe, ndio ati niko huko kurushwe moto. Unadhani Mungu atasimama na ukweli? Hiyo moto itarushwa utaikuta kwako. Nataka mchungaji hata tukiambiwa rusha moto kwa adui, yaani wewe ndiye shida na nataka kujifanya yeye ndiye mzuri. Mungu atasimama na ukweli hewani. Na utakuta yeye kwako ndio unaumia. Bwana asifiwe. Ugomvi ni mbaya. Ugomvi ni kuchokozana. Nini? Kwa nini wewe kama mama uchokose bwana ya mwingine? Hapana, hufai kuchokoza. Hufai kuongea maneno. We, tuseme mama boy. Hebu useme ukiwa na huyu mama muongee maneno ya mtu na unajua ikimfikia ni ya uongo na italeta shida, na mnaongea tu. Ama unawekelea mtu mambo. Mnaanza ugomvi. Mama fulani anapikiwa na habari. Na unajua sio mama wote wameokoka. Unajua mama ndio tunaenda kuwauda wengine. Kuna mama wengine waendapo siri kuinuka ndio Mungu anawarekebishaga. Sababu kuna mama ambao wanaweza chapana vita. Mimi nimekutana nao mpaka na huku nje. Mpaka anajishika hapo. Anasema huyo mtu huyo Hata asemi hiyo mtu anaongea mpaka anamuitanisha na mnyama fulani duniani. Huyo mama unaona venye anawaka, hata mzee huyu anaweza mwaga chini. Mimi kuna mama anatusianaga, nakuta venye wanatusiana ile makasiriko wako. Mimi ninahepa jeli nasema ule mama anaweza enda pale shetani anifanye aone kama ni huyo mtu. Na unajua mimi mambo ya vita ya mwili siwezagi. Mama boy, mimi mambo ya vita ya mwili siwezi. Ni sababu hata mimi kwangu saa 3 nakuwaga nimefunga mlango. Mimi si upige duru hapo kwetu nje ati saa 9 nitoke. Wah! Mimi nitatoka ukifika watumia hapo. Pastor Dranyita. Watu wanaweza piga duru wakitaka wewe. Sasa nawe ndio unasema nini? Nini? Mnaulizana usikie risasi tu. Rara kwako. Ukitokea watu kama 10 wewe kama 20 ama 20 na nikuchukulia kwa ubali. Najua kuna accident wengine wanasemaga natoka ngoja tutoke. Hata ukisikia mwizi anauawa mahali wewe usitoke kuenda kuua. Hiyo sio kazi ya Wakristiano kugoka kijiko ya kichwa. Hiyo iko kazi iko na wenye. Mwizi siku zake zote zikifika kuna wenye ni wa kushughulikia. Hata Yesu hakuuawa na watu wote. Kuna wenye ambao ni wa kushughulikia hiyo. Sasa ikute ati mama yangu kuna mtu fulani hapo ameshikwa na hata hakuwa kwako. Na uko na kimawe. Hapana, hiyo kazi hata usipofanya itafaa. Mungu atakuhesabu kama muuaji hata wewe. Hiyo kazi iko na wenyewe na wajarigi wanakuwa na macho inakaa ready. Hivyo. Anagoga mtu kichwa unashindwa ni nini amegoga. Haleluya. Na ndio watu walishughulikia Yesu mwenyewe. Ni Bwana asifiwe. Ugomvi uachane na ugomvi kabi. Hata church hufai kuchokoza mtu. Hata wamama kuna maneno wanaongeaga na wabianga waongee na hekima. Kuna wamama hawafananagi. Kuna mama unaweza ongea naye maneno ya mzaha umkwasa na ukosa kumuona church tena. Ama wanafananaga wote? Kuna mama unaonaga church unamuona venye anakaaga, anakujaga peke yake kwa njia, anakalia kiti, anakitoka anatoka anaenda. Anaka maneno mingi. Hata ukienda mahali mkicheka yeye achekagi. Huyo mama sasa unafaa kujua huo ni wa aina hiyo. Lakini kuna wengine ni wa kuongea, ni wa kuongea, ni wa kuongea. Sasa waendeni pamoja mkiongea nyinyi. Na wanaongea kama mambo ya wamama vizuri wanacheka, lakini kuna mwingine hata umwambie maneno makali akwambia Aongee. Huyu ngoja aishi hivyo. Haleluya. Ni sababu ndio kuna vaa hii. Hiyo ingine inazuia wewe ulimwenguni wa roho ufanikiwe ni wivu. Ulize nipa kama anakuaga na wivu. Haya, muulize swali kama anakuaga na wivu. Wivu ni ukiona neighbor amenunua roto tank ufurahii. Ukiona neighbor amenunua we. Unajua kuna protein iliishi kutokea na bibi yangu tu tuende Githurai, tuende Githurai ama mahali tunachekaga. Tunaenda kwenda tu na yeye pamoja kwa watoto wako shule tunatoka na yeye vizuri tu. Alafu tunarudi jioni. Kurudi tu hata umalizi siku mbili. Ona na wenye wako na maliko. Na saa hiyo mlitembea hata hamkula kitu. Na huko njiani. Bwana asifiwe. Kuna mwingine mkibeba tu ka TV tu inakuwa wiki mzima mbili ni shida kubwa. Mpaka karibu kupigana. Mlikuwa wapi na bwana yako? By the way kuna mtu mimi kuna mtu tulikosania simu tu. Wakati nilikuwa nimerogwa, wakati nimesema nilikuwa nimerogwa, nilikuwa sina simu, nilikuwa na hii simu. Na wewe ambao una simu ya touch, upate simu ya touch. Na kutabiria hivyo in the name of ndio wewe unaingia kwa mitandao. Nikimalizia usike hivi. Huyo pastor alinikutaka kwa kazi yangu akaniambia kazi yako ilikuwa imeisha, isharudi. Ulikuwa huna simu, ushapata simu. Nilisikia unacheka. Kanisa iko sawa. Kwa nini mimi kwenye niko hakuenei? Nikamwambia huko huko ni wewe huko huko. Enda uombe mambo yaanze kujileta yenye. There is God in heaven. Tulipelekana hivyo finally, sababu ya simu yangu, maisha yangu kuwa mazuri na nikaanza kufanikiwa. Tulikosania hapo na akapasua my church. In the name of wivu tu. Na hiyo church ndio nimekuambia sasa kuna watu wanaendeleza kanisa illegally na ni roho, ni mwili iliwanenea. Mwili. Sababu kama ni roho wa Mungu, Unafaa kwenda kwa baba hiyo kanisa, the founder, umwambie nimekuletea hii kanisa. Mimi nimeondoka, nataka unibariki. Yaani lakini mtu akiamua kubeba kanisa, si unaona amepasua kanisa wenyewe. Na mtu anapopasua kanisa ni kumezwa na dunia mara moja. Na anaishi maisha hiyo. Haleluya. Na ni vibaya sana kuenda kanisa ambayo imeipasuliwa. Usikubali kamwe. Hii kanisa mimi hii Emmanuel, hakuna mtu amenipea hata mshirika moja. Nilikuja Mwihoko the way I am alone and I preached from zero. From zero. Mpaka hapo nimefika. Hata kama nimeikuwa chini ya watu wengine, hakuna mtu alinipeleka mshirika na hakuna mtu amenisaidia kulipia watu horo miaka yote. Mimi nimeishi hivyo maboi na Mungu wangu mpaka hapo nimefika. Kwa sababu unaona hii kanisa haina maswali mbele ya Mungu. It is legal na haina laana mahali. Bwana asifiwe. Haya, wivu ni mbaya, usikuwe mtu wa wivu. Ukiona mtu mwingine na kibeti kama mama, furahia. Ukiona mama ako na kiatu amenunua kizuri kipamu. Nimesema mama akinunua pamu asinunue iko na futi moja na huku nyuma. Heels inaitwa heels, iko na fiti moja hivi. Sasa ukija kanisa yeye ni charity ama mama fulani na fiti moja ama ine. Ah, hii hapana. Hapana. Nunua kiatu ambayo haikuzubui. Haleluya. We, nakumbuka kuna mama moja niliambiaga. Mama moja nilimwambiaga akiwa na mimba. Nikamwambia mama akipata mimba anavaa kiguo fulani. Lakini yeye anavaa skati na anavuka na mshipi. Nilikuwa namuuliza, yaani skati na mshipi, kwani nataka kukaua? Hapana, niko sawa, niko sawa. Nikamwambia hapana. Si uko na mimba ama umekazaa kako nyumbani? Hapana, kako kwa tumbo. Na ukanyongi. Ai. Niko sawa. Ah. Nikamuuliza kama hata kama sijui na naweza kuwa sielewi. Mimi niko na bibi na amekuwa amebeba mtoto na amebeba mimi, amekuwa na mimba. Alikuwa anavaa hivi kiguo kikubwa hata anakinunua kama mapema. Ndio watoto kakue na yote na hewa yote ya kutoka. Huyo mama hakunisikia, alisema niko na wivu, sitaki a maintain fika yake. Finally katoto alikanyoka. Alikanyoka. Nilipomwambia Mungu akaona sifai kumwambia tena, akaanza kutumiwa manabii. Manabii wakamwambia, anapoambiwa na manabii anasema mimi siwezi pata shida. Anaambiwa kuna shida iko mbele yako. Kuna shida iko mbele. Mimi siwezi pata shida. Wah, na ukiona mama ambaye hatii mchungaji hata na hapo kwenu jihadhari yeye. Ngoja nikwambie. Ukiona mtu ameondolewa mikononi mwa mchungaji, hata simu yake vuta. Wacha kwenda hata kwa biashara yake sana. Don't try. Mtu ambaye mchungaji Mungu ameona huyu mchungaji roho, ngoja nikuondolee huyu. Unajua Yesu aliishi na Judas lakini hakuweza kubadilisha Judas. Unajua? Ukiona mtu Mungu amegogesha mlango, angalia, sisemi mkuwe na uadui, wewe mkutana kwa njia. Na Bwana asifiwe nyingi wacha, sababu hajaokoka. Kwa nini atupwe? Alitupwa sababu ya kuokoka vizuri. Na kutaka mwingine Bwana asifiwe. Hata wengine wanakuambiaga, mliambiwa na mchungaji msiniongeleshe. Oh, mimi nikataza kuongelesha watu nikitaka nini? Yaani lazima watu wakuwe na utakatifu wa Jehova. Hii mambo ninataja hapa ukijiassociate nayo Roho wa Mungu huwezi kaa naye. Bwana asifiwe. Hiyo ni ugomvi na wivu, hiyo ni hapo nimefikisha. Hiyo ingine inasumbuaga Wakristiano wengi ni hii inaitwa hasira. Hata hapa na pakubwa mko naye. Kuna watu kasirika wanaita watoto jinga. Mwingine anakasirika anatusi mtu mzee. Mwingine anakasirika. Hasira ni ba. Hii Kenya watu wameuana mmoja na mwingine, watu wengi sana wameuana in the name of hasira. Hasira ni ba. Na hufai kuwa na hasira. Yaani ukikuwa na ukisikia ujue mtu wa hasira, kuwa wa kujiombea sana. Sababu hii mambo yote inataja hapa, wewe hata uwe Emmanuel, wewe ni mtu wa hasira. Yesu arudi ni kwa shetani. Direct, ati kuna stage nyingine utasimama, wewe mtu wa hasira ni kwa shetani. Mara mo. Kwa hivyo dawa ya hasira ni kukosa kukasirika. Ni Bwana Yesu asifiwe. Una understand mambo haraka unakosa hasira. Hiyo ingine ni fitina, fitina si kuna watu wanakuwaga na fitina. Fitina ni hiyo, fitina ya kazini, fitina ya hoya, fitina ni baya, faraka, uzuzi, hiyo mambo yote. 21 inasema husuda, ulevi wa pombe. Ukisikia mtu anakuambia kunywe pombe, kataa kabisa.
Hata sasa hivi vijana wanatahiriwa, vijana wetu wamemaliza class 8 wanatahiriwa. Chunga kwenye unapeleka mtoto wako asije akapelekwa kwa shi. Kuna siku hizi wazee, na usome Deuteronomy 28 from verse 11. Kuna maaskari, kuna makuhani ambao ni wachungaji na wazee, lazima tujihadhari hapa Kenya. Kuna wazee last year wakati wa election walifali, hata wengine ni wa Ukikuyuni, walifalishaga mtu fulani mwanasiasa nguo na wakamumwagilia mafuta wakamwambia amembariki. Akaongoza nchi. Aliongoza. Kuna wengine wamelaani gavana, siku nyingine wakamlaani gavana fulani, wakamlaani, sasa hii gavana mama. Sasa hii pia ni sasa hii ni gavana tu. Mimi hawa wazee mama wabui tutabidi tujihalali. Na ndio wazee wanafika mahali wanasema mama moja hatoshi. Mama moja nje ya kanisa ndiye hatoshi, nje ya kanisa na huko mtu akitaka kuwa mkahaba si akuwe mkahaba. Lakini mtu ambaye anamuogopa Jehova akae na bibi yake na atosheke na mmoja. Na hata kanisani tukikutwa siku moja na mzee ako na mabibi wawili na hata aokoke, hatuwezi muaminia kufika hapa, ama hamjui. Yaani mzee hii kanisa mzee akuja na mabibi wawili hawezi ambiwa atupe sababu ni wake, lakini kuna mambo hawezi kubalishwa wafanye kanisa hili. Labda apewe kazi ya kusimamia mitaro ikijibwa tu hivyo tu. Wanyakiono mitaro no ikorwo ikienjwo ya kanisa, mitaro ya kanisa. Lakini hapa pasta ati akuja hapa na bibi wawili, ati ni pasta afanye mikono hivyo nyonde tunapokea wawili wawili. Akaweza akadani dada iko hivi. Anawarushia roho ya kutotoshe. Yeye atosheki. Wewe mwanangu fanya hivyo msitosheke. Sasa mama yake unakaa ukienda kwa jini unaona mzee ako na pesa ya jini. Sasa iliolewa ule akioa. Mwingine mzee anapatana na bibi yenyewe, mzee wetu kanisa ni guy ama ni kitu kidogo. Si hata kitu kingine mambo imetoka kwa madhabahu. Nimesema hivi, mzee yote akipikiza bibi wawili hawezi ambiwa atupe sababu ni wake. Lakini kwa madhabahu hawezi kubalishwa kusida akisema mambo ya wawili. Hapana, akauka. Ni Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni mambo na kanisa. Lakini ukienda huko nje kuna wazee wako na tamaa nyingi sana za wamama. Na halafu wanaanza kusema wamama watahiriwe. Kuna siku hizi tabia mbaya na hata hapa Kristo kuko na hizo tabia. Sasa nikuulize. Unajua kama ni maandiko mama atahiriwe ni Disemba moja tu kuadai ibada hapa. Hakuwa hapa wiki mbili. Lakini hiyo ni usetani mkubwa. Nikisikia mzee anasupport kama mambo kama yule ni mzee wako, omba sahi na ukatae na hiyo ulevi wa pombe, sigara. Ukiona mzee wako anakunywa pombe, anakunywa sigara, anakula miraa, muguka, hiyo mambo yote. Na watu wengi hukula miguka huaga na dread kwa kichwa. Bwana asifiwe. Na wanakondaga sana sababu hiyo nywele inakulaga mtu. Bwana asifiwe. Hiyo nywele mama boy, hii nywele yangu haipitaki hapo unaiona, sababu ikipita inaniumanga. Sababu inakula mwi. Lazima ifanywe short. Isikuwe kubwa, isinimalize. Ulevi ni mbaya. Ukiona boma yako iko na ulevi, omba sana, sababu ulevi hautafikisha watu mbinguni. Urafi na mambo yafananao na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Jehova. Usidanganywe na mtu. Ngoja nifuatanishe hii mambo yote ndio kwa haraka, ndio mwenye hako ameingia ashike hii mambo. Mtu anafanyaga mambo kama hayo, mjue hatafika mbinguni. Inaitwa hivi. Nirudi inaitwa pale 19 nasema WAGALATIA 5 verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzuzi, husuda, ulevi, urafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni very clear mambo ingine, na pia kuna hiyo ingine ambayo ndio tuombe na uweze kuhudumiwa. Ngoja tu niitaje, sababu hii ni siku ya kwa tulikuwa hatuko kwa huduma muda umepita pita, na nataka turudi kwa huduma tukiwa tunaelewa mambo mengi. Bwana asifiwe.
Ukisoma pale, nimalizie tu kidogo. Pale Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema katika mambo na ndoa. Inasema hivi ndio mtu yote asije akakosea akiwa maishani. Bwana asifiwe. Inasema lakini wale waliokwisha kuoana, wale waliokwisha kuoa, hapo mnaelewa wamama na watu wa Mungu. Lakini kwa wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapa si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiole. Hiyo ndio mambo imefanya kanisa hapa Kenya siwe na upungufu wa nguvu za Mungu. Unakuta kanisa zimekuwa very weak. Why? Pastor anakutwa na mama ambaye ameacha bwana na hapo, na bwana ambaye ameacha bibi na hapo, wanakutana chachi kama hii. Unakuta mzee amekuwa na bibi na watoto wakaacha, akuje kama hapa tena aone mama mwingine wa hii church. Na mama hii church mjihadhari, sababu kanisa inazidi kuwa kubwa. Wewe kama umeolewa, kubali umeolewa. Mama ambaye ameachana na mzee wake na mzee ako uhai, akitoka kwake hafai kuolewa tena. Maandiko inasema awape arudi huko. Na ikishindikana kabisa kurudi kule, maandiko ifichi inasema mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Kwa hivyo mama huyo akiachana na Kinuthia na bwana yake aje kanisa kama iko serious, anafaa kukatazwa kabisa kuendelea na ndoa tena ingine. Why? Ataingia kwa ukahaba na likaamsha hakutakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na nini? Hakutakuwa naye. Utadanganywa na mapasta wengi wanasema kama mzee ni mume ni wako, bibi ni wako, si wa Mungu. Bali inasema hapa wasiachane, na ikiwa wataachana mtu akae asiolewe te. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema naye na akae asiolewe au apatane na mumewe. Ndio sababu tunaombeaga mabibi warudi kwa mabwana zao, sababu kuna uwezekano huo. Haleluya. Na Mungu. Na tena mume asiachane na mkewe. Tero ya neighbor, linda boma yako kabisa. Simsalimie mwambie linda boma yako kabisa. Ilinde kabisa na uiombee kabisa. Na wewe ambao boma yako imeianguka, kuna Mungu anarejeshaga boma. Nyinyi mnajua msichana alikuja hapa, alikuwa Tanzania ama Uganda? From alikuwa Uganda eh? Alikujaga hapa tukamuombea, akasema mimi bwana yake alikuwa ameoa mabibi wengine wawili huko pande hiyo ya nchi hiyo. Huko Uganda. Yaani alipokuja hapa nikamwambia unataka kurudi kule. Tukaomba na finally aliweza kurudi kwake na wale mabibi wengine wakafukuzwa. I want to say this, there is power in the, kuna nguvu katika kazi ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Marko 10:9 inasema hivi, Marko 10:9, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kwa hivyo dada, we ukiona kanisani pastor ana support mtu ametupa boma yake kuwa mtu mwingine, hiyo kanisa hama mtachapwa pamoja. Mtagogwa. Na watu gogwa na tufifo na tumaisha tu magumu na kazi. Eni sababu already mchungaji amesupport usera. Eni mama mwema ni mwenye tunaambiaga uliachana mwaka moja umepita mnaongeaga na ule mzee ngoja tuombe hii spirit kwa katikati yenu yodo. Mudumu pamoja, otherwise ukiolewa kwingine hata mzee anaweza kukutupa aoe mtu mwingine, naye mama anasemaga si alioa kwani mimi nisiolewe? Ujue sio kuoa alioa, ni umalaya anaendelea ama ni usherati anavaa. Bwana asifiwe. Sababu mwanaume mwema lazima aweze boma yake. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuongeleza nyinyi wa mama tunapozidi kuendelea na wazee wenu, mtu avumilie na mwingine. Na anasema hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Listen here. Ukiwa katika ulimwengu tuko, ogopa Mungu, yote inawezekana. Ukiona mzee wako anakunywa pombe, masigara na nini, muombe, kuna uwezekano wa kubadilika. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Uliza neighbor kama kuna kitu ameshika leo. Na umuulize swali kama kuna mali anasikia atabadilisha. Kuna mahali umesikia umeguswa kunaweza zuia ufike mbinguni? Ai ai. Kama wewe ni mtu wa kuitana jiga kama mama, unakasirika unaitana jiga, sufuria, panya, sababu uliona ikipita hapo mchana ama mbuzi. Hiyo matusi haitakufikisha mbinguni. Mama anafaa kuwa mama mtakatifu.
Hata anapochokozwa ananyamaza, anasema mimi Mungu wangu ananiona na atanitetea. Wamama wengine ni wale mama ambao mpaka vita ya mwili najua hapo wengine wako na uwezo wa kusema aende. Na mama anasema ai, sitasumbuliwa na mtu. Basi Melissa. Yaani hufai kuwa mtu wa hasira ama wa fitina, mambo kama haya unafaa kuwa mtu mtakatifu na udumishe Mungu, mambo yote ibadili. Pastor Kavesa, unajua nimeanza kukuita pastor, jiko nini nakuita pastor? Nimeanza kumuita pastor. Najikuta pastor ikitoka tu ndani yangu. Na ni vyema aitwe pastor wakati wa Mungu njiani. Bwana asifiwe. Alikuwa na rafiki yake na rafiki yake alimwacha huku na akaenda na amekuwa mvumilivu. Anajua Pastor Beatrice amekuwa rafiki yake ya muda mrefu. Anajua ya kwamba ukisikia akiitwa hiyo jina kuna mabadiliko, kuna mambo Mungu anakuja kutenda. Bwana asifiwe. Si upigie hema kwa mazuri. Ametoka mbali. Ametoka mbali na amepigana vita nyingi sana na Mungu amekuwa Mungu mwe. Ukisikia jina kama hiyo ukitoka, si unajua ni jina mzuri na ni jina ambalo ni ajabu. Haleluya. Mimi sababu nimemalizia, nimekuambia hivyo. Kaa kama Jehova na boma yao. Na mzee wao kama hajapeleka mahali, uende umwambie Pastor Njoroge amesema next year ujipange mzee. Na umuite mchungaji mahali ipelekwe. Mimi nataka mama anitie hiyo mambo. Wachokose wa baba zao kabisa. Mchokose. Mwambie hapana. Mna baraka tunafugiria kwa kutoenda. Unafaa tuende kwetu ndio baba yenu hata yeye akutwe. Ni ndio mambo yote kuwe mazuri.